Huyu mzee Ndung'u, huyu mzee amekuja. Keti tu mzee, keti, keti. Niliambiwa na mtu mwingine, huyu mzee amekuja kunitafuta kwa sababu wako na barabara iko na shida ya kwenda kwake hapa chini. Sasa mzee, tafadhali wewe Mbugua, hii barabara isipojengwa tutakosana. Ukiona mzee wa miaka 80 85 oh, 95 ametoka nyumbani mapema kuja kuniwinda, hiyo sio kazi rahisi. So tafadhali hiyo barabara mzee, mimi nataka nikuhakikishie hiyo barabara na Mbugua, hiyo barabara tumalize this year. Tuaje huyo mzee na kazi zingine zote ambazo tuko nazo hapa Kiambu, msikuwe na wasiwasi. Sanbalat, Tobias na wale wa kelele wote watapiga kelele sawa, lakini kazi tutafanya na mpaka itaonekana, si namna hiyo? Huyu Ichung'wah anaharibu mambo. Sasa hapa Kiambu nyumba ambayo tunajenga ya affordable housing ni 15,000, 15,000 housing units. Hakuna kaunti ingine Kenya nyumba 15,000 inajengwa except Nairobi. Sawa? Na huyu amesema tumeweka 30 billion. Sasa unajua tukitangaza hapa 30 billion, wengine wataniuliza ehe, Kiambu umepeleka 30 billion na sisi sasa mtaniingiza kwa tabu. Lakini ndio hivyo. Na ndio mimi nataka nikitoka hapa mtaniruhusu nipitie hapo kwa hii nyumba za Limuru nione. Kwa sababu nione kama zinaendelea ama wale wanasema ni uongo wako na ukweli. Si mnajua kuna watu wengi wanasema hakuna kazi inaendelea. Nataka nipitie hapo nione. Sijui kama nyinyi mmeona. Iko ama ni story? Iko? Nataka nipitie hapo. Na sio hiyo peke yake. Nilikuwa Thika, nilikuwa Ruiru, nilikuwa hapa, hata wakati nikikuja hivi niliona za Kikuyu hapo. Imetokea city hapo, iko ingine Kabete. Sawa sawa. Na vile vile tulikubaliana na nyinyi wakati nilikuwa Limuru, mkasema hamutaki kina mama wetu wahangaishwe na jua ama mvua ama vumbi, tuwajengee masoko. Nimeweka pesa shilingi bilioni 4.5 ya kujenga masoko ya Kiambu County, na zinaendelea, zingine zitakamilika next month, zingine zitakamilika hiyo mwezi ingine inafuata. Yenu hapa ya Limuru nimekubali tutawapatia nusu bilioni, 500 million ya kujenga soko ya, na tayari tumetangaza kandarasi, na in another 1 or 2 months mtaona kazi hapo itaanza, na nitatembea hapo pia kuja kusukuma hiyo kazi iweze kusonga mbele. Nia yangu ni kujenga hii taifa letu la Kenya vile mlinipatia nafasi, na nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa, kila sehemu ya Kenya. Na nawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kutuombea, kuombea amani katika taifa letu la Kenya, kuombea umoja ya wananchi wetu wa Kenya, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, miradi ya maendeleo, tupange vijana wetu waweze kupata ajira. Nataka niwatangazie vijana wa hapa Kiambu, mmesikia tuko na Technical Training College hapa. Huyu mjumbe wenu alinitembelea wakati mmoja, tukakubaliana na yeye tutajenga Technical Training College. Hiyo Technical Training College imekamilika. Tunataka vijana wapate nafasi ya kusoma, hasa taaluma mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Tumetangaza tunataka kuajiri vijana wale wako na technical skills ambao watusaidia katika program ya housing na markets na hostels. Ningependa kujua wale vijana wa hapa Kiambu ambao wako tayari. We are going to hire between 8,000 and 10,000 vijana wamemaliza TVET na wale wamemaliza university wako na technical skills ya ujenzi. We want to work with them. Na tulitangaza last week hawa vijana we want to hire them as interns initially as we prepare them to be proper technical staff to work katika program yetu ya housing na markets na hostels. Saa hizi tuko na manyumba 170,000 ambazo tunajenga Kenya mzima. Tuko na zingine 700,000 ambazo ziko katika mpango yetu, na we want to drive housing ndio itusaidie kupunguza ile kugawa mashamba, kwa sababu tukikatakata mashamba ambayo tunatumia kwa kuzalisha kilimo, pale mbele tutakosa chakula, pale mbele tutakosa mazao. Tutakata shamba ya chai tuweke manyumba, tukate ya kahawa tuweke manyumba, tukate ya mahindi tuweke manyumba, alafu tutapata matatizo. Hii affordable housing ndio itatusaidia tusikate mashamba ya kilimo, tuweze kuishi mahali pamoja, tutumie ile mashamba kuzalisha chakula na kuzalisha mazao yetu ambayo yatatusaidia kukuza uchumi wa taifa letu. Vile vile nataka niseme nikiwa hapa Kiambu, vile governor alivyosema, mambo ya matibabu. I made a commitment on matters health. Nilisema mambo ya matibabu lazima kila Mkenya, vile katiba ya Kenya inavyosema, ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali uwezo wake wa kifedha kupata nafasi ya kutibiwa. Tumeweka mpango ya Universal Health Coverage. Katika hiyo mpango ya Universal Health Coverage tumesema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa, auze mali yake, auze mifugo yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani. Mnanielewa? Kwa bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 21 ya kulipia gharama ya hospitali ya level 1, level 2, level 3, sub-county hospitals zote. Wewe mwananchi wa Kiambu, nataka unisikize kwa makini. Vile naambia wananchi wote wa Kenya, ukienda kwa hospitali ya dispensary, uende kwa health center, uende kwa sub-county hospital, ile outpatient, utatibiwa, utapatiwa dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Usilipe pesa yoyote because we are paid. Hapa Kiambu, bwana governor, bado kuna mahospitali wanalipisha wananchi. Yes. Haya mahospitali wanalipisha wananchi wakome, because serikali ya Kenya, mnanielewa? Serikali ya Kenya, we have provided the money. Hospitali itatibu mwananchi, watatutumia bill na tunawalipa kila 14th of every month, tunalipa pesa kwa mahospitali zetu. Mimi nataka niwapongeze wananchi wa Kiambu. Wale waliojiandikisha kwa SHA ni wananchi 1,017,000. Pongezi. Bwana Governor and your team and all the other people. Lakini mambo bado. Bado kuna wananchi 1.4 million hawajajiandikisha. So wale ambao hamjajiandikisha tunataka mjiandikishe. Mkijiandikisha mtatusaidia ndio tupange vile tutakuwa na madaktari wa kutosha, vile tutakuwa na madawa ya kutosha, vile tutakuwa na equipment ya kutosha, ndio tuweze kufanya Matibabu ama kwenda hospitali ifikie kila mwananchi, na wananchi wasiingie tena katika mambo ya harambee. Mambo hii tunataka kupunguza haya maneno so that we can move forward. Let me also say the following. Ninakamilisha hospitali pale Githunguri ambaye tulianzisha, lift imebaki na vitu kidogo kidogo, halafu nitaweka equipment and then I will hand over to the county waweze kuendesha. Ile kitu mimi nataka pia niulize gavana wetu ni kwamba tuko na program ya kuweka equipment kwa hizi mahospitali. Counties 47 zote tuko na equipment, MRI, CT scan, ya laboratory, ya ICU, zile equipment zote. Ile inahitajika tu ni county kuwa na intergovernmental partnership agreement. Counties mbili zimebakia kusign hiyo agreement. So mimi naomba ili niweze kuwapatia hizi equipment ziweze kuja kwenye hospitali za kaunti za Kiambu, to sign hiyo intergovernmental partnership agreement so that we can help you equip all the facilities ile unajenga na zile zingine, we put equipment, ndio hawa wananchi wakienda pale wapate vifaa ya kupima mambo yao ya afya. Mwisho kabisa, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Kiambu leo. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kama kiongozi wa taifa hii nitafanya juu chini, Mungu atanisaidia ndio niweze kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Unajua, ukisoma kwa Biblia Zaburi ama Psalms 133 mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Mstari wa kwanza inasema, "How good and how pleasant it is when brethren live together in unity." Ni vizuri kiasi gani ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Alafu verse 3 inasema, "Where there is unity, God commands a blessing." Mahali kuna umoja, mahali kuna ushirikiano, Mungu anaamurisha baraka. Na ndio sababu hiyo, kama kiongozi wa taifa hii, nitaunganisha wananchi wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu hapo ndipo tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu kama taifa. So naomba mnisaidie tuombee taifa letu la Kenya so that we can move together as one nation with a common destiny under God. So moderator, asante sana. Ulituambia Nehemia alikuwa anajenga fence ama ni ua, wall ya Jerusalem. Alafu tena ukaniambia hapo nje hata nyinyi mnajenga wall ya hii kanisa. Sijui ni kweli? Eh? Ni kweli? Oh, mumekuwa Jeremia? Ama ndio Jeremia wa hapa Kamandura. So kwa hiyo wall mnajenga, bwana moderator, na mimi pia nitachangia. Najua mko na maneno maneno mnafanya hapa kanisani. Mimi nishalaumiwa tayari kwa kujenga kanisa, so hakuna problem. So nitakupatia mchango yangu ya shilingi milioni 5 uweze kufanyia hiyo maneno hapo, na nitawaongezea maombi.
Ndio? Mungu awajalie ndio muweze kukamilisha hiyo wall na mchungane na Sanballat na Tobias. Wanaweza kuja kuwasumbua. Lakini pia hiyo hata wakikuja fungeni masikio yenu, kelele iendelee, lakini mumalize wall ya kanisa. So asanteni sana, Mwathani amurathime. Okay.
Naomba tuweze kuketi tafadhali. Mheshimiwa Rais, kulikuwa na zawadi pia ambaye kanisa ilikuwa imetayarisha. Kwa hivyo naomba tafadhali wale ambao watamkabidhi rais zawadi waje hapa mbele na zawadi iletwe, na kama ili tuweze kumkabidhi rais zawadi yake tafadhali. Na nitaomba tafadhali kwa heshima Mheshimiwa Rais tuweze kupiga picha moja hapa ili tuweze kuweka kwa kumbukumbu. Wachungaji, moderator, tafadhali tusimame hapa na rais tuweze kupiga ya kwanza, alafu